Zaidi ya miezi kama 6 sasa tumekuwa na utulivu mwingi sana, hasa upande wa Kerio Valley, mahali ambapo kule nyuma tumekuwa na matatizo mengi. Kila wiki hatukosi kuwa na maafa kwa ajili ya watu kupigana, lakini nashukuru kwa wakati huu, for the last 6 months hatujakuwa na any major challenge at all. Kwanza kuelekea Oktoba, Novemba na saa hii Disemba, hiyo dunia imetulia, imetulia kikamilifu. Na ninapata ya kwamba hivi majuzi kuna ndugu zetu ambao wametoka eneo la West Pokot, kaunti jirani, wamekuja Kerio Valley kusherekea harusi na shughuli nyingi ya jamii na desturi ya watu wetu, bila kuwa na uoga, bila kuwa na matatizo, kwa kuwa tumeweza kushikana pamoja ili kukubaliana lazima tuachane na mambo ya kupigana. Na wakati huu tumekubaliana kwamba yeyote ambaye anajihusisha katika mambo ya wizi, raia mwenyewe anatambua, ndiposa kuweza kumaliza hii shida. Ninaamini ya kwamba tukitembea katika hiyo barabara hivi majuzi, hata development inaanza kuonekana Kerio Valley. Nashukuru pia katika hiyo muda yote wakati tulikuwa na shida, hakuna siku hata moja tuliweza kufunga shule. Licha na kuwa na matatizo hapa na pale, hatukuwahi kufunga shule. Mitihani yetu watoto walifanya kwa njia sawa katika eneo ambazo ilitengewa kuweza kuandaa mitihani.
There have been misconceptions surrounding SHA. The first one, I urge everyone to update your dependents. Kama wewe ni mzazi ama ni mama, hakikisha kwamba watoto wako wote wameingia ndani. Hakikisha kwamba ili watu wetu wakuwe sawa. Tuko na sasa 100,000 residents have registered in SHA, na sisi tuko namba 6 Kenya mzima kwa kuadopt. Tujipigie makofi tafadhali. We are at 100,000 residents as of today, wale wamejiregister out of 454,000. Kumaanisha if we go at this speed in the next 2 months tutakuwa tumemaliza familia zote na hakuna mtu atakuwa anauza shamba ili atibiwe kwa Elgeyo Marakwet County.